Naye mguu mmoja ndani mwingine nje, hujui hata kinachoendelea ni nini. Yaani kuna connection ya yule shangazi tu, tabia twake alikuwa haheshimu wanaume, na wewe unasimama mbele ya mwanaume Yaani lile roho limekaa ndani yako, unamwendea mpaka mwanaume mwilini, nipige, nipige. Wanafikiri roho ni ya kwako, kumbe ni roho ya ukatili kutoka kwa shangazi. Ndio maana mpaka leo umekuwa kama mama kakorofi. Ukianza kuongea na mume wako mpaka naongeza sauti ya TV. Hamna, nisikilize. Anaenda na kwenda kuna unalala, unalala. Kuna tumama majanga, ni vile wanaume huwa hatuwezi kusema. Ni vile wanaume tumeamua kufa na tai shingoni, kwa sababu hatukienda kushitaki, unashitakije? Unaendaje mwanaume polisi kwamba polisi, nina shida. Shida gani? Mke wangu amefanyaje? Ananinyanyasa. Hivyo mwanaume utaenda kweli? Tena mwanaume wenyewe wa Arusha. Yaani Masai akashitaki kwamba yeyo Mwarusha kabisa kashitaki Meru. Kwa unakuta kamama kana kunyanyasa, lakini unajikaza tu. Ndio maana kuna wanaume wanakimbia familia, sio kwamba wanapenda. Yaani anajiona hii sio ndoa tena, ni kisongo, gereza la kisongo hili. Bora mimi basi niwahi, unasikia naenda Dar kutafuta maisha, naenda Monduli si kutafuta nini, naenda sijui Singida kutafuta. Hamuna, anakimbia mdomo wa kamama haka kakorofi, na kenyewe ukorofi kamilifi maroho ya kutoka kwa shangazi. Amen. Sione wanawake hawa wakati mwingine wapole, abe ukafikiri wengi wana pretend maisha wanayoishi na waume zao nyumbani ni shida, tabu. Kuna wanaume wameacha hata kusali. Anasema kama nasali kanisa na kusali mke wangu huyu anayeninyanyasa, bora nikaage nyumbani tu. Mama, haleluya. Mbona hapo hamshangilii? Wanaume ndio wamechuna, wanasema ya endelea hapo hapo. Wanatusumbua hawa, koma nao. Wanatupa tabu kweli wa mama hawa, wabishi kweli. Kwa hiyo nilichotaka kusema, wakati mwingine malezi tulikokulia yametufanya tuwe hivi tulivyo sasa. Wewe imagine unazaliwa kwenye familia ya baba mlevi, mama mlevi, unaponaje kuwa mlevi? Mama narudi amelewa mbwi, baba narudi amelewa mbwi, halafu wanawauliza maswali, mlichemsha maharage, shauri yenu. Wao walishakula mikongoro huko, wameshakula misupu, wanarudi nyumbani, tutoto tumelala njaa, ulevi umewakamata. Alafu wewe ndio umezaliwa kwenye hiyo familia, wanakutuma kanunue pombe, na wewe njiani unajaribiwa kuona kama ina ladha ya namna gani. Wanakutuma uende uwashe sigara, hasa unaiwashaje bila kuvuta kidogo? Yaani kuna vitu vingi ambavyo yani umefika mahali kwenye hiyo familia wamekuharibu mpaka umekuwa mtu wa ajabu. Sasa unaianza familia yako ukiwa na misingi mibovu kutoka kwenye familia ulikokulia. Na nilisema siku moja kule Hai, ukihubiri kanda hii, kama kuna dhambi hawataki uitaje ni ulevi. Alikuwa anafundisha vizuri, ameanza haya sasa. Haya nayo yana shida gani? Yaani katika watu ambao hawataki kusikia, nilisema kuna makabila matatu. Makabila mangapi? Matatu ambayo yanapenda pombe hayo. Makabila mangapi? Matatu. Lingine liko kaskazini, sijamtaja mtu. Lingine liko nyanda za juu kusini, sijamtaja mtu. Lingine liko mpakani na Museveni. Wanapenda pombe hawa. Alafu sasa bahati sasa sijui nzuri au mbaya, hao hao wanampenda Mungu hao. Kwa hiyo kanisani hawakosi, wanajaa, lakini jioni haya makabila mangapi?
Matatu. Nimetaja mtu. Msianze kunisaidia. Wanapenda sana pombe. Na ndio maana kwenye makanisa hayo yaliyo kwenye makabila haya matatu, ukitaka upendwe usiguse pombe. Hubiri tu mambo mengine, watu wa Bwana, tuishi kwa maadili. Hey, hey. Wazo lila pombe likija lipige chenga. Hey, hey. Yaani likija kemea pombe, achana na hilo. Hey. Hapo ndio utakaa kwenye hizo sharika kwa amani. Ndio nasikia mchungaji wangu namuelewa, yule namuelewa. Ukitaka usieleweke, kemea ulevi. Lakini ukikemea ulevi wanasema huyu kwani Biblia imekataza? Haya, Biblia imefanyaje? Haya, tuachane na Biblia. Wewe mwenyewe dhamiri yako inasemaje? Niliwahi kuwauliza maswali moja ya ufahamu, hakuna aliyenijibu. Nikasema kama pombe ni halali kabisa, kwa nini? Kwa nini mnapokunywa chai mnaiombea, mnapokunywa juisi mnaombea, maziwa mnaombea, ugali mnaombea. Kwa nini kwenye pombe hakuna maombi? Kwa nini mnapotaka kunywa msiseme Bwana Yesu bariki hii pombe ishuke salama, nisilewe sana, hata nikilewa niwe na akili? Kwa nini hiyo haina maombi? Dhamiri. Na kuna miezi tunakuwa na sadaka ya mavuno. Uliwahi kuona kuna kanisa lolote waliwahi kupokea kreti za bia kwenye mavuno? Kwa nini hamleti mavuno? Maana kama ni Mungu aliyekupa hicho kigrosari sio baa yako, kwa nini usilete sehemu ya mavuno ya kazi yako, ulete hapa kreti za pombe zipigwe munada? Si walevi wamo, walevi wanaokuunga mkono kule, si wamo na kanisani, watapanda bei. Mbona hamleti? Nani aliyewakataza msilete? Maziwa yanakuja, kreti za soda zinakuja, vitenge vinakuja, ndizi, mapapai, mananasi. Mbona hatuzioni hizo? Alafu mkienda kwenye harusi, mchungaji akija mnamharakisha harakisha. Mwanzoni mnapanga juisi nini mara kwenye meza. Ndio nasikia tumkaribisha baba mchungaji atufungulie kwa maombi. Tunajua wachungaji wako bize, wana mambo mengi, atufungulie. Waombe, si ndio pastor? Unafika pale ukiomba, baba bariki vyakula nini, amen. Kabla hata hujala chakula, mchungaji una kazi nyingi, tumekufungia take away. Maana una mambo mengi, kuna gari liko nje, linakurudisha nyumbani. Mnanikimbizia wapi? Wanajua hawawezi kuleta ukiwepo. Kwa hiyo wanasubiri ukiondoka tu umekunja kakona, vimeanza kuleta kwenye meza sasa. Zinaanza kuletwa mle na fresh iliyokuwa inaimba huyo ni wako huyo, zinatolewa zinaletwa sasa zile za yo mashavu kama maandazi joga nja. Yaani tayari harusi inakuwa ya kipagani, inageuka ghafla ni ya kipagani kabisa, manyimbo ya ajabu. Wanaanza kuserereka hapo mangororo, sijui mavitu gani, yo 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 yo. Yaani mle ndani, yani ya kipagani kabisa. Alafu ndani ya miezi michache mnakuja, mchungaji niombee, ndoa yangu inanisumbua, shetani amenionea. Yani ndani ya muda mfupi tu ndoa sijafurahia. Utafurahiaje? Tulikubarikia kanisani, umeenda kuiroga kwenye ukumbi. Ukumbi nimerogwa kabisa. Tena walivyo na utani ma MC, utafikiri na wenyewe maajenti wa kuzimu. Utasikia weka ule wimbo wa sijui nani yule mwanamuziki nani. Ehe, wanandoa wa maharusi. Haya, cheza mayeno hapa. Unakuta wako pale wanakatika pale. Anasema hii ndio ya kwenu hii, amuoi mara mbili. Hii ndio siku ndio wakati wa kucheza, usiharibu nani video, usiharibu. Kwa unakuta mama nakata hapo, baba naye nakata hapo. Wamekuwa wapagani kabisa. Alafu tukihubiri tunaambiwa washamba. Haya wastaarabu endeleeni. Sasa msitusumbue tena kwamba oh, ndoa yangu inanisumbua, yani mchungaji mambo, wakati mnaenda kuiroga huko. Unajua mchungaji, ndoa sio yangu mwenyewe.
Ni ya pande zote. Kwenye kabila langu wapo wapagani, wapo Wakristo. Kwa hiyo wote lazima wafurahie. Kwa hiyo vyote vitakuwepo, mabia, manini, maana ni mchanganyiko. Alafu tukikuita wewe wa kuzimu nakataa, wakati wewe mwenyewe umeshasema ndoa yako ya mchanganyiko. Ukafika kanisani unaanza kuimba pambio, michanganyo, michanganyo, Bwana Yesu anakataa. Kwa hiyo michanganyo Bwana Yesu anakataa, ila kwenye harusi yenu michanganyo inakubalika. Kwa nini ndoa za Kikristo zisibaki ziwe na muonekano wa Kikristo ili hata wapagani waseme hii ni ya Mkristo, hii ni ya mpagani? Siku hizi hazijulikani za Mkristo ni zipi, za mpagani ni zipi. Tumejichanganya. Alafu ndio wanaamkia kanisani unaimba antiphon nakuta mtu baba baba. Yaani naimba huko anacheua. Unamwambia mzee, leo zamu yako. Leo siko vizuri, siko vizuri. Naomba muendelee kidogo, maana nasikia usingizi, siko vizuri. Unajua ni aibu. Unakuta mpaka mzee wa kanisa mlevi, mzee wa kanisa kabisa, mzee cha pombe. Ha? Unajua ni aibu. Najua mnachukia nachoongea, lakini uzuri mliniita wenyewe, sikuandika barua. Mliniita wenyewe, mlisema nije. Na mnanijua mimi ni mzee wa mawe, mzee wa kunyosha, mzee wa nondo, mzee wa kutaka kanisa linyoke. Ndio mchungaji, utanisamehe mwenzangu, na kahekima kidogo una select maneno. Mimi hekima ilipotea.